Hali mbaya ya usimamizi wa taka na maji taka imegeuka kwa tishio la moja kwa moja kwa afya ya wakazi wa Old Town mjini Mombasa. Maji taka yanayotiririka mitaani yamechanganyika na kinyesi yakizunguka nyumba za makazi na kufika barabarani, hali inayowalazimu wakazi kukanyaga uchafu huo kila siku, huku shule ya watoto ikiwa katika eneo hatarishi.
Tuna problem ya hii sewage almost 3 weeks sasa. Tumejaribu kuconsult but tunaona mpaka sasa nothing has been done. Hii inatu affect sote kama sasa hapa watu wa mtaani. Kuna wagonjwa, tuna watu wazima, tuna na watoto wadogo. And next to us kuna skuli pia ambayo watoto wadogo wanasoma pale. Mpaka kuna nursery. Sasa tunaomba, maanake tume consult mpaka Mwasco, lakini naona till to date there's no response from their side.
Haya maji ya maji machafu, mashimo machafu yatutia dhiki. Mimi nikipita mpaka mpande juu. Juu kupanda kushuka ni tabu. Umri wangu na kupanda na kushuka pia ni tabu. Kwa hivyo tafadhalini tufanyeni bidii, maji haya sijui tafanya mpango gani, mvipi, ni Abdulswamad, ni nani mhusika, watutizame habari ya maji haya.
Hivi vilio vimekuwa vikipitia viongozi tukianzia na MCA wa Old Town. Wakati ni huu ambao uwepo wenu unafaa uweze kuleta natija katika maeneo bunge ambao mnawakilisha. Lakini kufikia hivi sasa hakuna jambo ambalo limeweza kusaidika kwa wakazi wa Old Town. Kumekuwa na vilio vingi kutokana na watu wa Old Town, si maji, si taka, si maji machafu, na hivi sasa ni sewage. Na kila tunapoishi tunazidi kuongezewa taxes including 500 ambayo imekuwa ikitaka kuchajiwa ya takataka. So if tunaishi katika a very unhealthy environment ambao it's our constitutional right kukaa katika a very clean environment, na leo hii hatuwezi kuishi, where are we heading to?
Harufu kali imesababisha kufungwa kwa maduka kadhaa huku wakazi wakihofia mlipuko wa magonjwa.
Nafikiri mweza kuona maduka mengi yamefungwa sasa. Kuna wenzetu hapa wanauza vyakula wameshindwa kufanya chakula kwa sababu hii sasa ni health hazard.
Licha ya malalamiko ya mara kwa mara kwa mamlaka husika, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa.
Hali imekuwa mbaya. Old Town sasa hivi imekuwa kama Moroto, kunanuka kila pahali, magonjwa, vipindupindu. Wako wapi viongozi? Mbona hatuwaone hao viongozi sahihi? Kwa sababu tumepeleka vilio vyetu mara nyingi sana, lakini hakuna action yoyote inafanyika.
Wakazi wameelekeza lawama kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, wakimtaja gavana pamoja na mwakilishi wadi wa Old Town kwa kile wanachosema ni uzembe mkubwa kazini.
Old Town, it is well known. It is an historical site. Utakaye kumleta mzungu yoyote atakwambia nataka munipeleke Old Town. We are lucky and we are privileged, lakini you politicians are killing for us these privileges. Ukiangalia taasisi zote za kiserikali ziko ndani ya Old Town. Tuje Coast General, tuje Central Police, tuje High Court, tuje Uhuru ni kazi, mtapata taasisi zote za ninio. Ukitaja Fort Jesus ile National Heritage ziko pale. Twamchukua msisi mtalii tumlete mahali kama hapa, tumtengezee mali, tumtembeze mahali kama hapa. Do you think that is it's okay? What picture are they going to print outside there?
Hasira imezidi kuongezeka baada ya kaunti kuanzisha ada ya lazima ya ukusanyaji taka ya shilingi 500, hatua ambayo wakazi na wanaharakati wameitaja kuwa dhulma. Wanaitaka kaunti kuchukua hatua za haraka kushughulikia maji taka na kuondoa mara moja ada hiyo.
On top of that, umetuletea 500 shilling ya waste management that wakaazi wa Mombasa kila mahali wanalipa. Penye tumesimama hapa ambapo kuna hii sewage, we are just 500 meters kutoka kwa ofisi ya governor pale. 500 meters. He is seated there surrounded na ma AC, furnitures, all funded by the courtesy ya taxes paid by the residents of Mombasa. Tunasema enough is enough, na sisi tumechoka na tunawapatia makataa ya siku 7 kufanya vitu viwili. Number 1, wasuluhishe hili tatizo la mismanaged sewer system. Number 2, waondoe ile 500 ya ushuru ambao wameweka kwenye maji.
Wewe na watu wako na kabineti yako fake, umefail na ushuru uko juu. Hapa kuna kila aina ya dhiki, angalia sewage namna hii. Sasa aibu gani hiyo tuletea?
Wakazi wa eneo hili la Old Town wamejitokeza kimasomaso hii leo Kuwarai wahusika kuweza kuingilia kati ili kutatua tatizo hili sugu la maji taka ambayo yameweza kuenea kila kona katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka eneo hili la Old Town jijini Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.